Ndiyo, nimesema tazama video. Kutazama video hii, tafadhali jiunge na WhatsApp group la wana mizozo. Ninaposema tazama video, video zote nitakuwa nazituma kwenye grupu hilo la WhatsApp. Siwezi kuweka video hizo kwenye habari hii kwa sababu nahatarisha akaunti yangu. Pale ninapokuwa na video naiweka huko. Tafadhali jiunge na grupu hilo kama unataka kuona video hii. Namba ni hiyo hapo. Asante. Ni Urusi inaendelea kuangamiza silaha za NATO nchini Ukraine. Yaani silaha zinapelekwa, Urusi inazichoma moto. Habari hii inanikumbusha kilichotokea juzi. Ulikuwa mkutano wa kiuchumi huko St. Petersburg nchini Urusi. Vladimir Putin aliulizwa, je, hizo silaha zinazopelekwa nchini Ukraine iwapo zitaishambulia Urusi moja kwa moja, Urusi itachukua hatua gani? Yule mwamba alitabasamu kidogo kwanza. Baada ya kutabasamu akatoa jibu pale pale. Akasema Urusi imejiandaa. Kujiandaa kwa Urusi inazidi kuboresha mifumo yake ya ulinzi wa anga. Akasema iwapo makombora ya Marekani yatatumwa kuipiga Urusi, makombora yote yataharibiwa, yatakamatwa yote. Na yakishakamatwa, hayo yaliyobaki ambayo hayajatumiwa yatachomwa moto. Watakuwa wanajidanganya. Mwisho wake watakuja kukaa kwenye meza na Urusi ili kumaliza vita hiyo, na kwenye meza ya majadiliano watafata matakwa ya Urusi. Kauli yake hiyo ilikuwa na utata. Ni kauli ambayo ukiangalia na habari hii zinaendana, kwa sababu tunaambiwa kwamba majeshi ya Urusi yaharibu silaha zinazotolewa na Marekani kuelekea Ukraine. Pars Leo News Agency wanatuambia kwamba ni kifaru cha M1 Abrams na Bradley IFV, vyote hivyo vilipigwa na kombora la risasi na ndege isiyo na rubani ya kamikaze. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema ndege hiyo ilifuatilia vifaru hivyo, ikavifyatua, ikaviangamiza. Na hiyo ni namna ambavyo Urusi inaangamiza vifaru vya nchi za Magharibi nchini Ukraine. Baada ya kuviteka vifaru vile, walienda kuvichunguza. Baada ya kuwa wamevichunguza, basi wakaandaa ndege zisizokuwa na rubani za kuangamiza vifaru hivyo. Sio binadamu tena, sio wanajeshi tena kama mwanzo walivyokuwa, kwamba wanaenda kuhatarisha maisha yao kuangamiza vifaru vya Abrams na Bradley IFV. Hapana, ni ndege isiyokuwa na rubani ya kisasa ya chemicals. Inafata kifaru na inajua ipige wapi. Udhaifu wa hivyo vifaru umeshagundulika. Basi ikishafyatua kombora, kifaru kina rest in peace. Habari inaendelea kusema kwamba vikosi vya Urusi vimeharibu kifaru kingine cha M1 Abrams kilichotengenezwa Marekani, likiwepo pia gari la kivita la M2 Bradley huko Donbas, Wizara ya Ulinzi imesema, kama ilivyonukuliwa na shirika la habari la TASS News Agency. Katika taarifa kwa wakala hiyo, ilikuwa ni siku ya Jumamosi, wizara hiyo ilisema kuwa magari yote mawili yametolewa katika sekta ya Avdiivka ya mbele. Mji huo wa kimkakati ulikombolewa na Urusi mnamo mwezi Februari. Tunakumbuka habari za Avdiivka. Baada ya Avdiivka kuwa imetekwa, ndo majanga kule Donbas Yakaanza kutokea, vijiji vikaanza kutekwa. Ni vijiji zaidi ya 4 vimeshatekwa. Hali ndivyo ilivyo kwenye uwanja wa kivita. Unaambiwa kwamba maafisa waliambia TASS kwamba Abrams ilipigwa kombora la risasi la Krasnopol. Kombora hilo liliongozwa kwa usahihi wa hali ya juu na lilirushwa na wanajeshi kutoka kundi la vikosi vya Center, na kuongeza kuwa Bradley iliharibiwa na ndege isiyokuwa na rubani ya kamikaze. Ganda la Krasnopol lilizinduliwa kutoka kwenye meli ya M-S. Meli hiyo inajiendesha yenyewe na projektili hiyo ikiongozwa na ndege isiyo na rubani. Hiyo ni kulingana na taarifa iliyotolewa. Meli inayojiendesha yenyewe ni aina ya ndege zisizokuwa na rubani. Ndege zisizokuwa na rubani zinazofanya kazi kwenye maji, zinazofanya kazi baharini, zinazofanya kazi kwenye maziwa, kwenda kushambulia meli nyingine. Ndio ulimwengu tulionao sasa hivi. Ni video iliyochapishwa, video iliyoshirikishwa na vyombo kadhaa vya habari inaionyesha MSTA M-S ya Urusi ikifyatua risasi kutoka eneo lililofunikwa vizuri msituni, huku sehemu ya klipu hiyo ikirekodiwa kutoka kwa ndege isiyo na rubani ikionyesha mlipuko karibu na gari la kivita lililokuwa karibu, gari ambalo dhahiri shairi ni kifaru cha Abrams. Tazama video vizuri. Video ya tukio hili nimeichapisha. Video hii nimeituma kwenye kundi la WhatsApp. Siwezi kuweka video hiyo hapa kwa sababu za kiusalama, sababu ya usalama wa akaunti hii. Tafadhali, kama unataka kuwa unaona video za namna hii, hata kama sio nyingi kiasi hicho, basi jiunge na kundi hilo. Picha ya karibu kutoka kwenye ndege hii isiyo na rubani inaonyesha tanki likigongwa. Anaposema tanki, anamaanisha kifaru kikipigwa na moshi mwingi ukipanda karibu na eneo la athari. Video nyingine iliyochapishwa na vyombo vya habari inaonyesha mwanajeshi wa Urusi akiendesha ndege isiyo na rubani ambayo ilishambulia ana kwa ana gari la Bradley lililotengenezwa nchini Marekani kwenye barabara za mashambani. Marekani ilikubali kutuma jumla ya vifaru 31 vya Abrams nchini Ukraine. Hiyo ilikuwa ni mnamo Januari 2023, huku kundi hilo likiwasili msimu huo wa vuli. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti kuharibiwa kwa magari kadhaa ya Bradley ambayo moja lilionyeshwa huko Moscow mwezi uliopita kama sehemu ya maonyesho ya kufurahisha hadhira. Mwishoni mwa Aprili mwaka huu, Ukraine iliripotiwa kurudisha nyuma vifaru vyake vya Abrams kutoka mstari wa mbele kwa sababu ya mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani za Urusi zilizokuwa zikifanya shughuli ya kuangamiza vifaru hivyo. Ndege hizo zilizokuwa zinafanya maisha ya vifaru hivyo kuwa magumu kwenye uwanja wa vita, kwa sababu zinajua kabisa kwamba zikikutana na kifaru cha Abrams basi zenyewe zitashambulia wapi. Ndio maana Ukraine iliamua kukimbiza vifaru vya Abrams toka kwenye uwanja wa vita.
Ni shirika la habari la AP News Agency linakadiria kuwa Kiev mpaka wakati huo ilikuwa imepoteza jumla ya vifaru vya Abrams 5. Kumbuka kwamba Ukraine pia ilipokea takribani magari 200 ya Bradleys, lakini karibu theluthi moja ya magari hayo yameshaharibiwa na kuteketezwa na mengine kuterekezwa, mengine yakaharibiwa na mengine yakatekwa. Hiyo ilikuwa ni kufikia mwezi Machi, kulingana na data katika tovuti ya kijasusi ya kijeshi ya Oryx. Hiyo ndo shughuli ya Urusi. Ndiyo kazi inaendelea, silaha zinazidi kuchoma moto. Kamikaze, shughuli yake si ya kitoto, yenyewe ni kuangamiza tu vifaru, kuangamiza tu magari. Wakituma mengine nayo yanachoma moto. Watakoma ubishi.